Elewa kwamba mimi ni nani?
Ndugu yake na mamake.
Eh.
Tumia njia yoyote, njia yoyote.
Ndio.
Huyo mtu nikutana naye. Nakuomba sana father. Nakuomba sana. Ili huyo mtu nifanyaje?
Nakutana naye.
Kwa mdogo kwenda Charibe wanaongea kwa mamako ni mchawi.
Nawe.
Nadhani yule
Ah. Saa ngapi? Saa 12.
Kapiga yani kisani, unajua wale ma bodyguard wanaolinda wasanii wakubwa wale.
Yeah. Najua unashangaa kuniona hapa. Eh, aina hiyo yani. Kabisa. Siwezi kukuongopea. Ndugu yangu, surprise yako mimi nimeiacha hapa, imekaa hapa. Hapa.
Mimi sasa nahisi vile vile hapo anakuulizia wewe. Mimi nikamuonyesha hadi mtaani.
Sasa
Mambo vizuri tulizungumza kuhusu surprise yako.
Fanya mchakato.
Yaani wewe
Nyumbani.
Achia. Oa, achia na hii.
Yaani katika shida amenisaidia.
Kifupi, shoga yako nampenda sana. Ngani kwa nini kila anapojaribu kuongea naye anakuwa ni mtu wa kunikwepa kwepa?
Hivi huyu Chaidu ana akili gani? Yaani ananituma mimi niende kwa Alina nikamwambia kuwa nampenda, afu anajua kabisa mimi nampenda. Kweli?
Eh, father.
Naam, naam.
Mimi nashukuru tunakuja kuchukua baskeli.
Basi haina shida ndugu yangu.
Lakini father, mimi kwa kweli mimi basi sina hela. Labda nikienda kuzunguka katika mahangaiko yangu basi mimi nitakuletea hela yako.
Basi haina shida kijana wangu, kwa sababu kabla nimekuja kutengeneza baskeli, kuna kijana alikuja hapa.
Eh.
Yaani kijana huyo ana roho nzuri sana.
Ha?
Eh, sana.
Acha wewe wangu wewe.
Sana. Na mimi alivyokuja amenipa hapa fedha, yaani hata uweze kuamini. Kweli nimeamini riziki ya mtu ipo mikononi mwake.
Eh.
Eh, alafu pia na wewe kijana alikuwa anamtafuta ndugu yake.
Yake?
Eh, alikuwa anamtafuta pamoja na mama yake.
Ndugu yake na mama yake?
Eh.
Okay, poa. Mzee.
Mm.
Huyo kijana bibi unamfahamu?
Eh, ndio.
Kabisa unamfahamu?
Eh, ndio. Ana roho nzuri sana. Yaani nimekuja hapa na kwambia nimenipa hela hata mwenyewe nimeshangaa.
Sasa nisikize fata. Yaani tumia njia yoyote, njia yoyote.
Ndio.
Huyo mtu nikutana naye. Nakuomba sana fata. Nakuomba sana. Ili huyo mtu nifanyaje?
Nakutana naye.
Mimi naomba sana mzee wangu. Tumia njia yoyote. Sasa poa. Mambo sio mengi.
Ndio, ndio.
Basi baadaye tuonana.
Ah, haina shida.
Basi poa.
Wala haina shida.
Baadaye fata.
Haina shida.
Ah, poa poa.
Huyu bwana huyu kijana au anaweza kaa, huyu anaweza kaba ni ndugu yake. Au anaweza kaba ni ndugu yake. Mbona yani kama amekuja mbona anasisitizia sana? Inaweza kuwa huyu kijana akawa ni ndugu yake kwa sababu anasisitizia sana. Eh, yaani kama anasema kwamba akija si lazima akija basi huyu kijana asema lazima nimtafute amuone. Anaweza kaba ni ndugu yake. Haya, nitajua.
Mambo Mzima.
Poa, mzima? Niambie.
Shoga yangu naomba umekaa hapa kooni.
Umbea gani tena?
Nimekuta bako mdogo kwenda Charibe wanaongea kwa mamako ni mchawi.
Nawe ulivyonitoa huko mpaka nasimama hapa, nikajua basi jambo la maana. Wewe chekecha tu utajua.
Lisemwalo lipo.
Binadamu wabaya.
Yaani umenithibitishia kuwa mamako ni mchawi.
Wewe bana tu tena. Unajua mimi nilikuwa naenda huko, ushaniharibia mudi yangu. Ni bora tu nirudi. Maana siwezi hata kufanya ninachoenda kupata huko. Bye.
Yaani yeye mwenyewe kaniambia hapo mamake ni mchawi. Jamani, makubwa. Niandike zangu.
Binadamu wabaya, wana roho mbaya. Binadamu wabaya.
Na Mungu asante. Mvua tu endelee kunyesha kwa staili hii, mtaa mzima nitauzamie miogo wengine yako. Kwa asante umeniona. Maana kila siku nikilima vitu havikui. Cheki mwaka huu. Kama maua ya shuleni.
Najua unashangaa kuniona hapa. Lakini binti, eh? Mbona unashtuka? Usio na wasiwasi, kwa sababu mimi sio mtu mbaya kama mama yako. Sawa eh? Kuwa na amani. Hebu jisikie kuwa free kwanza. Kuwa na amani. Sababu napokuwa mimi napenda amani. Nilipo mimi napenda amani. Yaani furaha kwangu ndo kitu muhimu. Nimekuona sana binti. Hmm? Hivi kwani wewe na mama yako mnatafuta kitu gani? Sina kuuliza wewe. Wewe na Bi Mlekwa mnatafuta kitu gani?
Aya, vipi? Mama,
Ya, mimi niko poa. Vipi hali yako?
fresh tu. Sawa na Chalido, nilikuwa napita hapo nikaona mmeongea naongea wewe na Kidude. Nasikia bibi yake Mweleka mchawi kweli?
Bimweleka, Bimlekwa.
Bimlekwa.
Ya. Tayari kushaingia kasumba. Sawa. Wewe hao maneno umeyapata wapi? Ijapokuwa unaniambia kwamba ulipita sehemu gani ukatukuta sisi?
Nilikuwa nimesimama pale chaka pale hivi kichochoroni pale ukikatiza na unaenda dukani pale kwa Yuda pale.
Okay, sawa. Yaani wewe unahitaji kujua ukweli wa Bimlekwa?
Nilipita wakati mko mnaongea pale nikasikia kila kitu. Kwa hiyo mwanangu, naomba kodi zote hapo mniambie, maana sielewi.
Naona unaingia kwenye anga ambazo hujawahi kuzipita. Nikwambie kitu kimoja. Swala ulilosikia. Umesikia yote yote yote, lakini kuhusu uchawi wa Bimlekwa, hilo ndo jibu lako kamili, kwamba yule mama ni mchawi kweli. So sihitaji discussion tena saa hizi. Mimi na mishe zangu nahitaji kwenda kufanya. Bimlekwa yani ndo ziko hivyo yani. Yaani Bimlekwa ni mchawi ile ile, na kama una mazoea ya kwenda pale ni bora ukae mbali na ile family aina hiyo yani. Umemsoma huyo?
Ah, makubwa ametokea kachawi, nikajua ndo Bimlekwa ile.
Sema nini? Shakwambia mshikaji wangu, punguza kushi. Unaongea afu ile sauti haitoki. Mimi sikusomi mwanangu, sema baridi hapo penyewe. Hapo penyewe pashaingia mavi, mimi najichenga.
Ah, barida.